Kibenge TV.
Karibu ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako anaitwa Amida Kabange. Leo tunayo huzuni ya mwanamama ambaye amefariki. Amefariki, ameitwa kwa majina yafuatayo. Anaitwa Mawazo Salima Aisende. Na kilio kinapatikana nyumbani kwake. Alifariki hapo jana tariki 12 mwezi wa 11 mwaka wa 2021. Mengi zaidi utakwenda kuyajua hapa ambapo tulipo. Tutakutanisha baadhi ya watu wahusika ambao wako hapa, tunaenda kutuambia mawili machache ambayo yako hapa. Asante, endelea kufuata vipindi vyetu. Tupo timu nzima ya Kibenge TV, utaenda kutana na baadhi ya waandishi wa habari wengine ambao tuko nao hapa. Jiunge nasi, utoke kando ya TV yako, utajua mengi zaidi. Asante.
Ni Kibenge TV.
Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, tupo kwenye huzuni ya mwanamama ambaye aitwaye kwa majina ya Mawazo Salima Aisende. Na leo nimekutana na Mawazo Salehe Asende.
Saleh. Mawazo Saleh.
Na leo nimekutanana na umoja wao wa familia, atakwenda kutuambia mawili matatu ambao yamepatikana hapa. Haujambo baba?
Si jambo mama.
Unaweza tuambia unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina ya Munga Risasi Kitunda Dokta.
Tuambie, unaweza kutuambia wewe ni kama nani katika hii familia?
Mimi ni kama mtoto wa mama huyu mwenye aliyetuacha.
Kwanza kivyangu mimi kama mtangazaji natoa pole kwa kushirikisha Kibenge TV nzima yote, tunatoa pole ya msiba kwa msiba ambao umepata. Tunataka utuambie mwanamama huyo amefariki alikuwa anaumwa nini?
Mama ni siku nyingi alikuwa anaumwa ugonjwa wa presha, kisha presha akaumwa ugonjwa wa kuvimba moyo, kisha ugonjwa wa kuvimba moyo akagonjwa ugonjwa wa kupooza mguu na mkono. Alipooza mguu wa kushoto na mkono wa kushoto. Sasa magonjwa hayo yalimsumbua muda wa miaka mingi sana. Tukapiganisha ngambo yote, tulitunzisha wapi, Burundi, Uvira, wapi, bilishindikana. Lakini ilipofika hiyo jana tarehe 12 mwezi wa 11, mama kaaga dunia akatuacha. Na hivi tuko tunaandaa kwenda kumaziko, kwenda kumsitiri mwili wake pale.
Unaweza kutuambia ni hospitali gani ambao mama amefariki?
Mama alifariki jana kwenye hospitali ya inaitwa Aivugwe, iko Polyclinique Centrale, inapata sauti jina kwa mpya Aivugwe.
Alikuwa ameshafahamu muda wa siku ngapi hapo hospitali?
Hospitalini amefanya inga kama moja na nusu hivi, lakini mbele ya hapo alikuwa anaingia kila mara anatoka, anapata reshite anatoka, tunatunza anatoka, lakini hapa kwa ituru ya nyuma anafaa karibu inga moja na siku sawa tatu nne hivi.
Unaweza kutuambia baada ya ni mama alikuwa muumini wa kanisa gani? Aidha amefariki na miaka mingapi?
Mama alikuwa muumini wa kanisa ya Katoliki, kwa muumini sana kabisa wa kanisa ya Katoliki, na alizaliwa kwa mwaka tariki 1 mwezi wa 9 mwaka 1992. Kwa sasa mpaka 2001 leo hivi amefariki na miaka 67, mbele 69.
Unaweza kutuambia mwanamama ambaye anaitwa kwa jina la Mawazo Salehe ameacha watoto wangapi?
Ye mama Mawazo Salehe ameacha watoto 5, wanawake, mwanamke mmoja na wanaume watano, watatu, wane.
Unaweza kutuambia kuwa alikuwa bado ni mwanamke kati ya ndoa au alikuwa ameshajika au ni mjane?
Alikuwa ni mwanamke kati ya ndoa na mzee angali bado hai. Mama ndio ameanza kwa kufariki, mzee yupo mzima, yupo kabisa.
Unaweza kutuambia kama wewe mtoto ambaye umefiwa na mzazi, umejisikiaje kwa kuona umefiwa na mzazi na ni kitu gani ambacho unaweza kumwombea kama ombi kwa Mwenyezi Mungu?
Cha kwanza namwombea Mwenyezi Mungu ampokee peponi, na cha pili ni kusema kama tunabaki wenye kuwa na makiwa sana, tutapata ile ushauri kwa mama tena. Tunaona kama tutakuwa tumekosa ile ushauri. Kwa hiyo tunaomba jamaa na ndugu watusogelee, watuombee na watupe faraja, tuweze kufarijika kwa kumpoteza mama.
Kuna baadhi ya watu ambao wangali na wazazi wao wako hai lakini wanapenda kuwa na wachezea pia na kuwatukana. Nini kama ushauri unaweza ukatoa kwa wewe ambao hii yamekukuta?
Zaidi sana mimi natoa ushauri, wakati mama angali mzima au mababa angali mzima, tuwaheshimu na tuwapende na tuwasamani. Lakini wakishaondoka, kesho kutwa tunaanza kuwatafuta. Kumbi mwenye angali na mzazi lazima amchunge vizuri na amlee vizuri.
Unaweza kutukumbusha jina lako tena?
Jina langu naitwa Munga Risasi Kitunda Dokta.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama unavyoona kuwa nilikuwa na umoja baadhi ya watoto ambao wa mwanamama ambaye ameiaga dunia ile jana, na tupo wengi hapa kwenye tunahudhuria kwenye kilio. Nitaenda kukutanisha na baadhi ya watangazaji ambao wako hapa, utaenda kupata baadhi ya maneno mbalimbali, maana leo siko peke yangu, tulikuja wengi sana na Kibenge TV yote tupo hapa kwa kuja kuhudhuria pamoja na watu ambao wako kwenye msiba. Jiunge nasi, usitoke kando ya TV yako, mengi zaidi utakwenda kuyajua hapa kilioni ambapo tulipo. Asante.
Ni Kibenge TV.
Kama vile mtangazaji wangu mwenzangu Hamida Kabange amekwisha kuwaelezea mengi zaidi. Leo nitakutanisha baadhi ya wanjirani ambao wako hapa, watatuelezea mengi kuhusu mama ambaye ametuacha.
Ni Kibenge TV.
Jambo mama.
Jambo sana.
Mama, unaweza kutuelezea mama ambaye ametuacha alikuwa anaishi kivipi ndani ya mtaa huu?
Mama yetu katika huyu mtaa wa Rai alikuwa anaishi vizuri sana. Mama yetu hakuwa na fujo na mtu. Mama yetu alikuwa na tabia nzuri sana kwa jirani mpaka kwa watoto wenye alizaa.
Pole sana mama, tumekusha kusikia. Sasa mama, tutafuta tuulize alikuwa akifanya kazi gani katika huu mtaa?
Yo mama hata mume wake ndo alikuwa anatumika serikalini.
Sasa mama, hasa kama vile we mwanamemba wa hii maeneo, unaweza kumtakia nini huyu mama?
Naweza kumtakia mapumziko mema ya heri na baraka.
Pole sana mama. Kama vile ulikuwa na mimi mtangazaji wako Anne Marie Kiinga, na tunaishi hapa bado hatujamaliza, bila utaendelea nasi, endelea kuwa nasi.
Ni Kibenge TV.
Kama ulivyomsikia mtangazaji mwenzangu aitwaye kwa majina la Anne Marie alivyokuwa anahojiana na baadhi ya majirani ambao wako hapa kwenye msiba huu, na inakuwa ni wakati wa kutoa mwili wa marehemu nje, mwanamama ambaye aitwaye kwa jina la Mawazo Salehe, na inakuwa ni muda sasa ya kanisa kuhusika na kile ambacho wanastahili kukifanya, maana walivyotuambia kuwa ni mshiriki wa kanisa ya Katoliki.
Mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mengi zaidi utaenda kuyajua, maana tupo hapa hapa msibani, usikose kujiunga na sisi. Ni mwanamama ambaye tumesikia kuwa ametokea katika familia la Wabembe. Usitoke karibu ya TV yako, mengi zaidi utakwenda kuyajua. Jiunge nasi, asante.
Ni Kibenge TV.
Ndugu zangu, tusikie kwanza. Wamama, kama mnapenda kulia, mtuambie tuache kwanza ibada. Kama mnapenda kulia, mtuambie tuache mulie, kisha ya kuisha kumaliza, kama ni siku tatu, mnatuambia tukuye kuzika. Hatutachanga kufanya ibada neno la Mungu na vilio. Kama mnapenda kulia, mtuambie tuende tuvue makanzu, tuachie kwanza mulie, kisha ndio tutakuja baadaye. Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi siku zote. Ndugu zangu na jamaa tulio hapa, tunaomba sana tushirikiane kwa kumwombea huyu mama yetu Mawazo Salehe aliyeaga dunia na apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Tafadhali sana wandugu, tafadhali sana tusikilizane. Mungu alipenda kumuita mama huyu kwa siku ya leo. Tuliishi naye miaka ya kutosha hapa duniani. Mawazo Salehe yeye aliyezaliwa miaka wa 952. Leo ametuacha. Kila umoja wetu katika jamaa alipozaliwa na alipoolewa anajua maisha yake na jinsi aliishi. Ingekuwa heri sana kwa sisi wenye tuko tunalia, tusililie tena Mawazo, tujililie sisi wenyewe, kwa sababu kesho tutakufa. Ujililie unaishi namna gani na wenzako. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasho yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria Mtakatifu, Bikira wa siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele. Bwana wetu Yesu Kristu, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristu, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristu utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristu, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaoomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Mawazo Salehe. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu ya kuvumilia sana msiba huu kwa imani kuu. Utujalie sisi sote tunaokutanika hapa tukutane siku moja na dada yetu Mawazo Salehe mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wimbo wa kuingia.
Njooni yote tuingie, njoo.
Njooni yote tuingie mwake Bwana, matendo yake ni ya ajabu. Dunia yote imwabudu Bwana, karibu naye nguvu tele. Njooni yote tuingie mwake Bwana, matendo yake ni ya ajabu.
Sanduku
Dunia yote imwabudu Bwana, karibu naye nguvu tele.
inakaribia kuwekwa marehemu ndani. Sasa fanya mule ndani. Ndio hiyo.
Tuingie wote na furaha, tumusifu kwa nyimbo za shangwe, wema wake umilele nyumbani mwake. Tuingie wote na furaha, tumusifu kwa nyimbo za shangwe, wema wake umilele nyumbani mwake. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ni mtukufu, wema wake ni wa milele. Enyi nchi zote tukuzeni Mungu kweli, mtoleeni sifa tukufu. Tuingie wote na furaha, tumusifu kwa nyimbo za shangwe, wema wake umilele nyumbani mwake.
Na sisi sote tunamwabudu ni Mungu mmoja tu, ajapo tuna madhehebu mengi mengi, lakini Mungu ni moja tu. Kumbe sasa tutasali sala ile Bwana wetu Yesu Kristo aliyetufundisha. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe,
lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako Ili marehemu mtumishi wako Mawazo Salehe uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo ni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele umupe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Sasa ni wakati bora wa kusikia neno la Mungu. Ni wakati wa kusikia neno la Mungu. Neno ambapo tutasoma, alisoma kwa ajili ya marehemu na alisoma kwa ajili ya Wakatoliki, inasoma kwa watu wote. Yule mwatakuwa na masikio ya kusikia atasikia. Katika somo letu la kwanza tutasikia gisi kitabu cha Busara ya Sira kinatuonyesha gisi Mungu ametayarisha vitu, anatia maji na moto, uzima na kifo. Ni kwako weye na mimi, sisi kuchagua tutakuwa nafasi gani. Na katika somo letu la pili ama Injili inatuonyesha kama Yesu Kristo atuambia kama siku ya mwisho hakuna mtu anayejua kama nitakufa siku gani. Kumbe tutege sikio ili tupate kusikia somo zetu. Karibu msomaji.
Somo katika kitabu cha Busara ya Sira.
Sema Bwana, mtumishi wako asikie.
Tutasoma sura ya 15 mstari wa 14 hadi 20. Kichwa chetu cha somo kinasema utashi wa wanadamu. Mwanzo ndiye Mungu aliyemuumba mtu, akamwachia uhuru wake, akitaka utashika amri na utalinda uaminifu, ni mapenzi yako mema. Bwana ameweka mbele yako moto na maji. Utanyosha mkono upande upendavyo, maana mbele ya mtu upo uzima na kifo. Kila mtu atapewa hivyo atakayochagua. Kweli hekima na Bwana ni kubwa, naye ni mwenye nguvu na uwezo, aona vyote. Ndugu wapenzi, ndilo neno la Bwana.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyoandikwa na Mtakatifu Marko.
Sifa kwako ee Bwana.
Tunasoma kitabu cha Marko sura ya 13 mstari wa 32 hadi 37. Mwisho wa hotuba, muwe tayari. Lakini hakuna mtu ajuaye siku ile au saa, wala malaika mbinguni, wala mwana, ila tu Baba peke yake. Jangalieni, kesheni, msali, kwani hamjui wakati ule utafika siku gani. Ni kama vile mtu aliyosafiri mbali, alipoacha nyumba yake, amewapa watumishi usimamizi, kila mmoja kazi yake, naye mlinda mlango alimwamuru akeshe. Basi kesheni, kwani hamjui bwana wenu wa nyumba atarudi wakati gani, kama ni magharibi, kama ni usiku kati, au jogoo anapowika, au asubuhi. Kusiwe anafika kwa rafla na kuwakuta mmelala usingizi. Na hayo ninawaambia nyinyi, nawaambia wote, kesheni. Tushangilie neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Tunaambiwa mbele ya mtu kuna uzima na kifo. Nani mwenye hata kufa? Na ule mwenye anakufa anapenda apotee ni nani? Hii kifo tunaambiwa huyu mama amelala, sisi tunasema amelala usingizi, na wengine wanasema mama anakufa, lakini katika maandiko yanasema amelala na ataamuka siku ya hukumu ya mwisho. Tujiangalie sisi wenyewe ambapo tu wasafiri hapa duniani. Mungu ametia vitu viwili mbele yako, ametia maji na moto. We baba, we mama, dada yangu na kaka yangu, kitu gani unachagua kati ya maji na moto, au moto na maji? Anakutilia mauti na uzima. Kitu gani unachagua kati ya kifo na uzima? Haleluya. Tuna hakika kama sisi sote tutakufa, lakini tutakufa nini? Kuna kufa kimwili, lakini kiroho iko mzima. Si vile wa Kristo. Yule mwenye kuwa anaamini na anajiangalia ndani ya moyo wake iko namna gani. Na kama unapenda kuishi au kupata uzima, angalia gisi unaishi na jirani zako na ndugu zako na rafiki zako na watu wenye wanakuzungukia, unaishi nao namna gani? Lakini sisi sote tunakamata mabiblia na tunachia makwapa, tunaenda kanisani. Si vile wa Kristo? Matendo yetu iko namna gani? Chunguza matendo yako, ndiyo barua itakao kubeba mbinguni. Mtu aikaka anajipatia sifa mwenyewe, lakini anapewa sifa na watu wengine. Ule mwingine anasema ule fulani mtu mzuri sana, huyu mama anakufa hapa alikuwa mzuri sana. Kwa ile uzuri wake ni wa nini? Ni wa sura, uzuri wa matendo. Lakini wengine wanasema ule mama akufe bwana, alitesa watu na kupanda panda kwa manyumba mlozi. Wewe wakati pako na kuhukumu hapa duniani, Mungu atakupokea? Hatu tunakesha kwa manyumba ya watu hapa. Hatukeshaki? Hatukeshaki. Tunageuka mapanya na mapusi kwa manyumba za wengine, na tunatesa watoto wa wengine, na busubuhi ni wewe wa kwanza kukamata Biblia na chapeau mu mikono unaenda kusali. Haleluya. Chunguza matendo yako. Banakupatia pale uzima na kifo. Banakupatia pale maji na moto. Utatia mkono wapi? Mumoto au mumaji? Kisha Yesu anatuambia kama siku ile ya kufa hakuna ajuaye, wala malaika wala mwana, ila tu Baba peke yake. Haleluya. Uko na mama au uko na baba munyumba, mama anakwambia ungeenda nikamatia maji. Unasimama unakuta pale mwenye aliomba maji iko wapi? Haishaenda. Kwa sababu haujui siku yake wala saa yake. Ni lazima sana kujitayarisha siku kwa siku. Angalia mimi naishi namna gani na wandugu zangu, naishi namna gani na rafiki zangu, naishi namna gani na jirani zangu. Hapa kuko watu hapa kurai, hawezi toka hapa kwa Chimanga wakamata moto kwa Okapi. Si vile wandugu? Sasa na Mkristo unaenda kwa kanisa kufanya nini? Na katika kitabu cha Yohane wa pili sura ya 4 mstari wa 20 inasema kama usiseme kama unampenda Mungu na unachukia ndugu yako unayeona. Hauwezi penda Mungu usiyeona na unachukia ule ndugu yako mwenye uko naona. Haleluya. Uko Mkristo wewe unamchukia hapa, sipendi kuona Simoni.
Na usubuhi unafika sasa na kuamkia Maria na Simoni unamchukia. Ule ulimuonaka wapi? Ule muonaanza sali pale ulimuonaka? Lakini iko ndani yako, kama matendo yako inaambatana na maisha ya Yesu Kristu, utafika mbinguni. Haleluya. Ni vile wandugu, hatutaongea mengi na mengi tunaweza kuongea, lakini Bwana tuomba tuangalie maisha yetu, gisi gani tunaishi na wajirani hapa Kurai. Hapa Kurai tunaishi na wajirani namna gani? Hapa Kurai tunaishi na wandugu namna gani? Si wa vijana wako hapa. Lakini kwa sema unasema napenda huyu Papa Chimanga au fulani, na usubuhi usiku nakuya na bunduki toka mnyumba leta franka. Wale wanaingia mu manyumba ni wasi wa jirani. Ule matatoka Bukavu atakuwa kujua nyumba ya Chimanga bila kutembea na huyu hapa. Angalishi wa ndugu, Mungu yuko natualika tuachane na ile hukumu iko nafika, na hukumu itaambatana na matendo yako. Matendo yako ndiyo yenye utahukumiwa, inakufikisha kwa Mungu au unaingia katika jehanamu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Sasa wandugu, tutasimama tukimwombea dada yetu Mawazo Salehe kwa Mungu. Tumwombee huyu dada yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristu aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tumuombe Bwana.
Wako huyu dada yetu Mawazo aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, tunakuomba.
Sikia maombi yetu, Bwana utusikilize. E Bwana utusikilize.
E Bwana, umhurumie marehemu dada yetu Mawazo aliyepokea kama mtoto wako katika ubatizo. Umfanyizie sasa afanane nawe na kuonana waziwazi na kukaa karibu nawe na milele. E Bwana, tunakuomba.
Sikia maombi yetu, Bwana utusikilize. E Bwana utusikilize.
E Bwana, ukubali kumfufua siku ya mwisho dada yetu Mawazo uliomlisha mara nyingi mwili wa Kristo, ndiyo mkate na uzima wa milele. E Bwana, tunakuomba.
Sikia maombi yetu, Bwana utusikilize. E Bwana utusikilize.
E Bwana, umhurumie dada yetu Mawazo aliyetubu dhambi zake na kuziosha katika damu ya mwana kondoo. Muondolee makosa yake na malipo yote ya dhambi na kumpokea bila kukawia katika furaha ya milele. E Bwana, utusikilize.
Sikia maombi yetu, Bwana utusikilize. E Bwana utusikilize. Sikia maombi yetu, Bwana utusikilize.
Bwana, ututulize sisi tunayomlilia dada yetu Mawazo aliyofariki dunia hii katika mapendo yako, tukijua kama umemuweka karibu nawe mbinguni. E Bwana, utusikilize.
Sikia maombi yetu, Bwana utusikilize. E Bwana utusikilize.
E Bwana, utukusanye sisi wote pamoja na marehemu dada yetu katika ufalme wako mtukufu, ambapo hakuna kifo tena, wala uchungu, wala kilio, wala huzuni, ila furaha na heri ya milele. E Bwana, tunakuomba.
Sikia maombi yetu, Bwana utusikilize. E Bwana utusikilize.
E Mungu Baba yetu, tunakuomba sala zetu sisi tulio watoto wako ziwafalie watumishi wako waliofariki dunia, waondolee dhambi zao zote na kuwapokea katika makao yako mbinguni, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Sasa ni wakati wa kutoa ile changizo ili tupate kusaidia jamaa iliyoachwa. Karibu waimbaji kwa nyimbo ya matoleo.
Ni Kibenge TV.
Tatu juu ya mwisho ni makaburini. Tunaalika wale waliotayarisha maisha ya marehemu wasogee kutupatia maisha ya marehemu.
Ukimsamani macho ishachoka, miaka 70 na vitu tunakuwa nayo, kusoma bila dineti ni shida sana. Asante. Maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Mawazo Sikiondo Salehe. Amezaliwa pa Kabimba mnamo tariki 1 mwezi wa 9 1952. Baba yake aliitwa kwa jina la Salehe Sikiondo wa jamaa la Bashimbi, na mama yake aliitwa kwa jina la Nyasa wa jamaa la Bahamba. Wote ni marehemu tayari. Kazi. Marehemu hakukuwa na kazi yoyote ile. Ndoa. Marehemu aliolewa na mume wake anajulikana kwa jina la Mukandama Chimanga Pascal wa ukoo wa Bashimukinji, familia ya mzee Kitunda. Marehemu alizaa watoto watano, wanaume wanne na mwanamke mmoja. Marehemu ameacha watoto 5 na wajukuu 35. Kwa jumla ameacha familia ya watoto 40. Magonjwa. Marehemu aligonjwa muda mrefu ugonjwa wa moyo kuvimba na tensio na kupooza ngambo moja, na familia ilijitahidi kumtunzisha fasi mbalimbali ila habikuwezekana. Ilipofika hiyo jana tariki 12 mwezi wa 11 2021 na saa 4:30 akaaga dunia. Marehemu aliishi hapa duniani miaka 69. Sisi familia ya mzee Kitunda Tunamtakia mapumziko mema mbinguni. Asante.
Merci. Tunaialika mwenye alitayarisha neno la jamaa watoshe neno moja kwa ajili ya mama yao, lakini mjikaze, hapana kulia.
Bwana Yesu asifiwe. Na furaha kubwa, nina huzuni lakini nina furaha kubwa kwa kuona mama yangu anazikiwa Kikristo. Ninamshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kanisa kwa kuweza kutuzunguka mara kwa mara, hasa shirika, hasa kundi langu la Renouveau Charismatique alikuniachililia. Nashukuru Mungu sana sana tena sana. Namshukuru Mungu. Wakati nilipanga na mama hospitali, kila mtu anajua, haiko limoya wala mara pili, ilikuwa ni maturu kila siku. Niliweza kufanya nguvu mama kwa kumwonyesha njia ya kwenda mbingu. Alikuwa akilia padiri, niko haraka sana kukimbia kuparuasi ya Mulongwe naenda leta padiri. Uko wakati tulimubeba mama asemi tena, niko nalia nje, watu wananiita, mama yako anasema umtafutie padiri. Nikakimbia mbio kuparuasi ya Mulongwe, nikaenda leta padiri. Padiri akaingia, wakazungumza na padiri, kisha padiri akaondoka akaenda. Namshukuru Mungu tena, magonjwa ya mama haiko kila mtoto ndio ataweza ivumilia, lakini nilishukuru Mungu kwa kuniwezesha kuanza mwanzo wa magonjwa mpaka vile nilimaliza mwisho wa magonjwa kuhudumia mama yangu. Mungu alinivika nguvu. Nashukuru watu wote waliokuwa hapa kwa kuweza kutusaidia kwa kazi hii tuko nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Asante, asante. Nasema haleluya kwanza kanisa. Nasema tena haleluya kwa kuwa mama yangu alikuwa mtu mwenye aliweza kuweza kutengeneza mbele ya wakati, kama vile dadangu anasema. Nilishukuru zaidi, nilishukuru mama aliweza kutengeneza mbele ya wakati, akamwita padiri, sio mara moya, ilikuwa ni mara pili. Aliita taa batumishi hapa ba Mungu biko hapa, aliweza kutengeneza na akaweza kutengeneza, akasema kama Mungu amsamee, kama aliweza kukosea mtu ule wote amsamee. Kwa kweli mimi niko mtoto wake wa mwisho, eti Olivier Chimanga Pascal, niko mtoto wake wa mwisho. Mama hakukuwa na kosa ule wote mwenye mama alikosea, kama mwenye kwa hapa nasema anisaidie amsamee mama ile zambi, lakini najua mama yakosana kana mtu tena. Mama alikuwa konsee wangu, siwe kama mie nitaendaka kuzimu juu nimpate mama kama huyu, siyui. Mama alikuwa ananipiga fimbo.
Ni Kibenge TV.
Tunapatia kwanza familia hii iliyopata na hii msiba pole sana. Si kama Aveni kwa kweli, huyu ni mama yetu wa miaka yote mwa Aveni alitulea. Huyu mama basi hatuna mengi ya kusema juu tuko na masikitiko. Kwa kweli familia ilimpenda, jirani wakampenda, sisi tukampenda, lakini Mungu alimpenda sana zaidi yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya Aveni tunasema Mungu ampokee amlaze mahali pema. Amina.
Asante. Tunamaliza ibada yetu tukisikia neno la shirika kwa mara ya mwisho.
Wandugu wapenzi, haleluya.
Haleluya! Sisi kama shirika tunapatia pole jamaa iliyokumbwa na msiba huyu. Kweli mimi tasema ushuhuda kidogo juu ya huyu mama. Wakati alipogonjwa akusababu kuita wasimamizi wa mashirika, tulimkaribia, alituambia yenyewe ilikuwa ya kutengeneza. Tulimwitia kama vile mtoto wake Kashinde alisema kama padiri alifika. Huyu mama alikuwa na imani kubwa sana, alitafuta hata akatuliza juu ya kulipa zaka. Alisema hapendi kwenda na deni ya Mungu. Alikuwa mama mwenye kuwa na imani sana, tulimsangaa sana kwa kukumbuka zaka, kwa kuwa wengi hapa wanaenda na deni ya Mungu, hawaogopi hata kidogo. Lakini huyu mama alitukumbusha, tulienda kumlipia zaka, akasema kabisa, hivi mnanilipia zaka, naona roho yangu inakuwa sawa. Basi tunashukuru Mungu kwa sababu wakati unaona watu hapa wanakuja waongozi kufanya ibada kama hii, ni wakati alikuwa anafika ndani ya shirika. Kuko Wakristo wengi wa Katolike hawapendi kufika kushiriki pamoja na wengine, na wakati haufiki kushiriki pamoja na wengine hautaona kukufanyia ibada kama hii. Na ndio maana naalika Wakristo wote wa Katolika wenyewe uko hapa, tunaingia siku ya pili ndani ya shirika. Hata unaenda ndani ya kanisa hawatakujua bila shirika kukujua. Mjikaze kufika ndani ya shirika. Kila mara nasemaka hii neno, tusikamatane miali ya kuwa wakati unapata magumu asema kuitia msimamizi wa shirika hatutafika. Mjikaze kuingia ndani ya shirika. Basi tunatakia mama huyu mapumziko mema popote. Amena.
Sasa tunataka ondoka, tunafanya sala. Leo tunamsindikiza mama yetu Mawazo katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya dunia hii na sasa anamuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaoweka udongoni kama mbegu ya mwili utakaofufuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu dada yetu Mawazo katika ufalme wa, katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Wewe unayeishi na kutawala Mungu milele na milele. Raha. Naweza kusema neno ya mwisho kwa kuondoka kwa ajili ya vijana. Wakati unapopanda mugari, mnaanza ambia bashofere tumwange, batatumwanga. Amukuona gisi alimwangaka kule eh? Kisha wewe unasema tumwange, tumwange, batakumwanga. Muwe na utaratibu. Ujana ni kama vile mai ya moto. Kisha mnaingia kugari, mnayala sabe banatia makala wala saki za ndagaa, mnaenda wengine tuende kumiguu wa ndugu, tusiende kumwangiwa eh? Bashoferi wanakuwa wakumwangaa na sisi ndio tu wasukuma batumwange. Raha ya milele umupe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Mama Mawazo apumzike kwa amani. Sasa tunataka ondoka.
Ni Kibenge TV.
Kibenge TV.
Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapo ambapo tulipo tunaelekea makaburini ambapo mwili wa marehemu tunakwenda kuilaza. Usitoke kando ya TV yako, utaenda kujua mengi ambayo yatapitia huko ambapo tupo, maana tutaifikisha mwili wake hadi makaburini ambapo tunaelekea. Asante, jiunge nasi.
Ni Kibenge TV.
Serikali ingia. Serikali waigiza mwele mbele.
Ni Kibenge TV.
Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa tupo makaburini ambapo ndo tunakuja kuilaza mwili wa marehemu, na mengi zaidi tutakwenda kuijua, maana tupo hapa, au sio? Nipo na mtangazaji wangu anaitwa
Anne Marie.
Vipi Anne Marie, nadhani unajua, unaonaje msiba ambao umetokea? Maana kwa gisi tetezi ambazo nimepata wanasema kuwa ni mwanamama ambaye alikuwa ni mstaarabu, alikuwa anaishi vizuri na wajirani, hata majirani wanasifia, isitoshe hata na watoto wake pia, baadhi ya watoto ambao nimekutana nao wamesifia. Vipi kama na wewe mwenzangu mtangazaji, nao wanasemaje kwa ajili yake haya maneno ambayo umesikia?
Okay, tumekwisha sikia maneno mengi sana. Kweli watu wanamsifia sana, alikuwa mama mzuri sana. Acha tu tuwapatie tu pole kwa jamaa ambayo imepata msiba.
Kama mimi nilivyosema mwanzo, huwa Kibenge TV inatoa mkono wa makiwa kwa familia hii ambayo imekumbwa na msiba, na tunavyokuwa hapa Anne Marie ndo fasi ambapo wanakuja kuilaza mwili ya huyu marehemu ambaye amefariki, anaitwa kwa majina Mawazo Salehe. Jina la mwisho je?
Na
Jina ngumu, jina la mwisho anaitwa Nasendi. Kama mnavyojua kuwa hapa makaburini kuna baadhi ya familia zake ambao wako hapa, pia hata watoto wako hapa, na isitoshe hata wakwe wako hapa, familia nzima yote iko hapa. We na mimi mtangazaji wako alikuwa na mimi Amida Kabange nikishirikishana na mtangazaji mwenzangu anaitwa
Anne Marie Kinga.
Bado tupo hapa makaburini, utaenda kujua mawili matatu ambayo yuko hapa. Tuko na cameraman wetu ambaye anaitwa kwa jina la KL Pro, na mengi zaidi tutakwenda kujua, maana tupo hapa hapa makaburini ambapo tunakwenda kuiacha mwili wa marehemu ambaye aitwa kwa majina ambazo umeshazisikia. Vipi wewe unaongeaje?
Tungesema tu mama yetu apumzike kwa usalama kabisa. Mungu akubali kumpokea mbinguni.
Kama unavyotizama fujo, watu wako wengi ambao wanahuzunika kwa sababu ya msiba ambao imewakuta. Isitoshe kuna mabinti aiza umri wao bado wadogo. We kama we unaona wenzako wanawake wako hivi wanaregea sana, isitoshe hali zenyewe wako nazo sio sawa, unajisikia aje Anne Marie?
Najisikia mbaya sana, ila wafarijike tu, njoo cha ulimwengu.
Okay, kivyangu mimi Amida Kabange namtakia mama huyu mapumziko mema, alale mahala pema peponi, Mwenyezi Mungu aipokee nafsi yake, maana ndicho kiulimwengu. Ameanza yeye na sisi tutafuata. Baki hapa hapa katika vipindi vyetu, tutakwenda kujua mawili matatu ambayo tutakuja kuzungumzia hapa. Asante.
Ni Kibenge TV.
E Bwana Yesu Kristu, ulipolala kaburini muda wa siku tatu, ulitakasa makaburi ya waamini wako wote. Hivi mihili yetu inapozikwa humo, watumishi wetu unapozikwa humo, matumaini yetu ya ufufuko yanaongezeka. Na kuomba kwa huruma yako umpe mtumishi wako Mawazo Salehe huyu pumziko kaburini humo kwa amani mpaka atakapomfufua na kumjalia mwanga.
Isi. Ule kule kwa ongea mapele video chikazi onekane. Ule cameraman yuko naongea mapele video chikazi onekane.
Wewe uliye ufufuo na uzima, umfanyizie aone mbinguni mwanga wa milele, akitakaswa na utukufu wako, unayeishi na kutawala Mungu milele na milele.
Ujikaze na wewe onekane. Iko mapele video. Nasikia? Yeye iko mapele video. Ujikaze onekane.
Hakutakuwa gisi.
Ataongeza, ataonesha huko.
Tunaweza
Hata huyu huku iko mapele video, iko mnani mwenregistrement kamera. Kwa utaenda kule unani.
maanake
Ona, wa nguvu ndio aingie mule. Wa nguvu ndio aingie mule.
Kamata kwa hii.
Tia mbili huku mbele. Hapo ni sawa.
Hapo ni sawa hiyo vile.
Excuse
Angalie kwa wema kaburi hili lililotayarishwa kupokea mwili wa mtumishi wako Mawazo Salehe. Ukubali kulibariki ili mwili wake uzikwe humo na roho yake ipokelewe mbinguni kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Natumika sana mzee.
Na hiyo papier shaitika kufa nayo. Ile papier shaitika kukufa nayo.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu mama yetu Mawazo Salehe atoke uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni, urudi ulikotoka. Kristu amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunakabidhi huyu dada yetu Mawazo Salehe kwa Bwana wetu Yesu Kristu. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Mwili wako ulitoka katika uvumbi, unarudi kuwa uvumbini. Tayarisha nini? Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi. Mungu akupokee kwa siku ya mwisho.
Haiko ya beshi.
Nikala na weye mama, kisi nilikutumikia mama na kisi wewe ulinitumikia mama, ili watakauka, lakini mwili wako usikauke, uende mbinguni.
Naanza rudia nyuma kidogo do usikie bomola ile kesho kananya.
Uikale na malaika mbinguni. Amena. Mama, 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 mama.
Basi tunaenda
Kwa contre
tuombe. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina hesabu. Utukumbushe daima ya kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujue tutakufa siku gani. Roho yako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Mkombozi Bwana wetu Yesu Kristu aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Kwa hiyo ndio teko.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Ni gisi ziko, si ndio?
Tunapokimbilia ulinzi wako, Mama mzazi mtakatifu wa Mungu, usidharau sala zetu sisi wana maskini kabisa, lakini tuokoe katika hatari za kila siku. Ee Bikira mtukufu na mbarikiwa. Sala kwa malaika walinzi. Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Twende turudi na amani ya Kristo.
Abakosha mkate migulu.
Kibenge TV.
Kama nilivyokuambia, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Hapa ndipo ambapo mwili wa marehemu ambaye tulikuja kuacha mwili wake hapa, hapo ndipo imelazwa marehemu ambaye aitwaye kwa majina Mawazo Salehe, na kila kitu ambacho kimepitikana umekiona, watu wamesifia sifa zake, watoto wake pia walikuwepo, isitoshe hata majirani umesikia kile ambacho walikuwa wanachokizungumzia, na ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako naitwa Amida. Usikose kubonyeza namba ambayo iko chini ya skrini yako ukitaka kufanya matangazo yoyote, aweza kutaka kutuma mzigo wowote, kama utakuwa uko mbali, nchi yoyote ambayo unajisikia, bonyeza namba ambayo iko chini ya skrini yako, utakwenda kujua mengi zaidi, na Kibenge TV itakwenda kufanyizia kile ambacho ulikuwa unachokitaka ukifanya. Tulikuwa watangazaji wengi tukishirikiana na mtangazaji mwenzangu alikuwa anaitwa Anne Marie, isitoshe na Isaac. Mengi zaidi utayajua, tukutane katika vipindi vingine vijayo. Asante na kwa heri.
Ni Kibenge TV.